Mama ni mama, na mama hana mbadala. Mama hawezi kubadilishwa. Mama ni mama. Ukienda kwa Wafaransa bado wanasema mama. Ukienda kwa Waitaliano bado ni mama. Ukienda kwa Waarabu na Wahindi bado ni mama. Kwa makabila yote ya Afrika bado mama ni mama. Mama ndiyo terminology ambayo haibadiliki. Hilo jina ni jina la dunia. Mataifa yamegawanyika katika lugha mbalimbali duniani, lakini mama ni mama kwa lugha zote duniani kwa sababu ya thamani ya mama. Na thamani ya mama haiwezi kulinganishwa. Thamani ya mama haipitwi na wakati. Ije teknolojia au sayansi, haiwezi kubatilisha ile heshima ambayo Mungu amempa mwanamke akaitwa mama. Na lazima kulinda ile nafasi ya mama katika maisha ya kwetu. Mtoto analishwa na kitovu cha mama kwa miezi 9. Anakuwa very connected na mama kwa kitovu kwa miezi 9. Kuna vitu ambavyo ni value, yani vitu ambavyo ni heshima, havibadiliki na huwezi kuviondoa. Ni asili, ni uumbaji, na huwezi kubadilisha uumbaji alafu ukabakia salama. Hicho kitu hakipo. Heshima ya mama, value yake. Mimi nayezungumza hapa ni mwanaume, lakini siwezi kubeba heshima ya mama. Mtoto anaunganishwa na kitovu cha mama, anakula hivyo ndani ya tumbo la mama, ndiyo dunia yake ya kwanza. Anaogelea, anaishi, anafurahi, anaumbika ndani ya tumbo la mama kwa miezi 9. Huyo mwanaume ambaye anaweza kuitwa tena kwa jina la mtoto, wala hajui, wala hana maumivu, wala haelewi, lakini mama amebeba hiyo heshima ambayo Mungu amempa tumbo la uzazi. Na mtoto anapozaliwa, anayemwaga damu si baba, ni mama anamwaga damu. Kitovu cha mtoto kinapotengana na mama, kitovu cha mtoto kinapotengana na mama, damu inamwagika. Na mfuko wa tumbo la mtoto, la mama unapoachilia mpasuko wa mtoto ili azaliwe, ni damu, ni agano la damu ya uzazi, ni mama. Lakini pia mama ndiye ambaye kwa neema ya Mungu ulimi kutesti chakula, ulimi unaweza kuanza kula maziwa ya mama. Na mtoto anaweza kitu cha kwanza ulichowahi kula hapa duniani ni maziwa ya mama. Baba hata sijui alikuwa wapi, I don't know. Sijui baba wanatokeaga wapi, saa ngapi, ni lini wa baba wanatokea kuwa wa baba, mimi sielewaki. Lakini I know about mama. Mama ndiye wa kukuambia, mwalimu wa kwanza. Kama ni chakula cha kwanza kwenye maziwa ya mama, ambaye ana virutubisho vya kila kitu Mungu aliviweka hapo. Lakini mama ndio mwalimu wa kwanza, na mama ndiye anayemwambia mtoto, huyu ni baba yako. Akimuonyesha ili sanduku hapa, akamwambia huyu ni baba yako, mtoto ataendelea kuamini ili sanduku hapa ni baba yake. Mama ndiye anayekuagizia mzee, pamoja na ndevu zako zote, huyu ni baba yako. Na mtoto anaelewa. Ni mwalimu wa kwanza. Hiki ni kijiko, hii ni taa, ili hapa ni ua, huu hapa ni moto. Ni mwalimu wa kwanza, mama. Ninaomba sana, pamoja na usawa, lakini sisi wanaume hatuwezi kuwa sawa na wanawake, kwa sababu hatuna ile uniqueness, ule upekee na ile heshima ambayo Mungu aliwapa wanawake, alimpa mama. Hakuna mwanaume anaweza kuwa nayo hata siku moja. Nilikuwa natoka Airport ya Dubai naenda Washington DC huko Marekani. Ni masaa 15 angani. Na kulikuwa kuna mama mmoja wa kizungu yuko na mume wake na kitoto kilikuwa kinalia. Na mtoto saa zote anaita mama, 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 mama. Yaani hivyo mama. Mpaka nikasema niko Marangu au niko wapi hapa? Mbona anatamka mama kama tuko kule Marangu? Sasa mtoto analia, mara amembadilisha, mara amefanya hiki, mara mama amemhudumia hiki, mtoto anasumbua. Yule mzee akaangalia, mzungu. Unajua tunaamini sana upendo wa wazungu, unajua hata ndoa na vitu vingine tunaweza tukaangalia, maanake wenzetu wanatembea njiani wameshikana, mara afike mahali wakumbatiane. Sisi tukiondoka unakuja kukumbuka hivi nilikuwa na binadamu gani jirani. Sasa niliamini sana juu ya wazungu kwamba wanaweza waka nilishangaa. Yule baba analala mpaka anakoroma, mama bado anahangaika na mtoto, na walikuwa mbele yangu tu kwenye siti inayofuata. Mwisho yule mzee, yule baba ni kijana tu, nafikiri kama ni mtoto wao wa kwanza, akaona huyu anazingua. Akaona hata pamoja na kwamba hamhudumii kwa kitu chochote, lakini hizo kelele nazo zinamkera. Akainuka taratibu, kule nyuma kulikuwa kuna siti, akaenda kwenye siti, akakaa pale. Baadaye kidogo kule kwenye ndege kuna baa. Baadaye kidogo ninaenda ninazunguka ndani ya ndege na mkuta yuko kule kwenye baa anapiga mastori na anaangalia mafilamu, anakutana na mwenzake wanapiga mastori, yuko na mtoto kila mami mama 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 masaa 15 mpaka tunatua Washington DC. Hakuweza kumpokea hata yule mtoto, kumsaidia yule mama hata apumzike kidogo. Kwa nini? Mama. Na mama hakuhangaika. Na mimi nikajiuliza sasa, kumbe hata hao wenzetu jamani na wao pia. Nachotaka kusema hapa, nataka kusema ile uniqueness ambayo iko ndani ya mama. Kile ninachokiomba pamoja na teknolojia na maendeleo, lakini mama usiondoke kwenye nafasi ya kwako. Ninakuomba bakia pale kwenye nafasi. Tumeona dubu. Nataka niulize wanawake wa leo, hivi unalinda mtoto na kesho ya mtoto ama unalinda ndoa? Kuna watu wanalinda si tu ndoa, mahaba. Yaani kuna ndoa alafu na mahaba. Anataka akisuka ambie umependeza, akiambia si unatembea mwendo wa bata. Yaani hayo mambo, na huku unatakiwa malezi. Hivi uliolewa kwa makosa au kuna vitu ambavyo kama mama, ukishakuwa mama, si tu kwamba kuna value ambayo Mungu amekuheshimu, ni lazima usimame nayo katika hiyo heshima. Na kama tukibadilisha kinyume cha malezi, tukajaribu kuleta sayansi na teknolojia na maendeleo peke yake, ndio madhara tunayoyapata sasa, kwamba hata watoto wanafika mahali wanajisahau, huyu aoe au aolewe, hawaelewi kwa sababu ya mambo ambayo tumeharibu misingi. Na Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Swali langu la msingi asubuhi ya leo, mama, unalinda watoto kama yule mama dubu au unalinda mahaba? Maanake si tu kulinda ndoa, kuna na kulinda mahaba. Na hiyo ndio imekuwa crazy. Ya mtu amekuwa crazy, amekuwa chizi, analinda mahaba. Hivi umeshasikia mtu analinda mahaba kwenye ndoa? Ni wale wanawake ambao wanazaa alafu anakuambia sitaki kunyonyesha na maintain nisije nikawa na manyonyo makubwa. Eti sio kulinda ndoa, ni mahaba. Kama ulitaka kubaki na manyonyo yako ukaolewa nini? No. Yaache yanyonywe, kwa maana na wewe ulinyonya, ndio maana una mguu kama tembo. Lakini wengine unalinda status, unalinda simu, simu tu. Unalinda simu, unalinda mali, unalinda hati za nyumba, unalinda vitu vya thamani ulivyo navyo, unalinda ufunguo wako wa gari, unalinda gari, unalinda vitu kuliko kulinda mtoto na kuliko kuangalia mtoto. Si kwamba wanaume hatuna majukumu yetu, tunayo. Na kile ninachowaombea wanaume wenzangu, tubaki kwenye majukumu yetu. Pengine tumeondoka kwenye nafasi zetu kiwango cha kusababisha wanawake wanafanya yote, wazae, walee, wanyonyeshe, watafute hela, wasomeshe na watoto.
Wenyewe. Na wanaume wengine sasa wamebakia hawabebi majukumu hata siku moja. Ni wale wanaotaka kulelewa na kutunzwa. Mimi nimewapa jina la Raha Leo na Bembea. Yaani wanataka kubembea Raha Leo kama mabasi ya Tanga. Lakini si kuwajibika kama mwanaume. Na hii inaleta gap kubwa, mama anachoka katika majukumu mengi. Kuna wababa wasiojua umeme umelipwa lini, maji yamelipwa lini, nyumba imejengwa lini, mtoto amelipiwa shule lini, ni shule ipi anasoma, hawajui. Ni wamama watafute fedha waweze kupata nafasi ya kulea. Kwa unapomuongezea mama majukumu mengi ya kifedha na majukumu mengi ambayo baba angeweza kuyabeba, anaondoka kwenye ile jukumu la msingi la malezi. Na mwanaume hatuna uwezo wa kulea, hatujui kihivyo kulea, hatuwezi. Tunaweza kulipa hizo payment zinazohitajika, bills, we can clear the bills mbalimbali, tunaweza tukaclear hizo bills, lakini kwamba ndio tukae pale kwenye zamu ya malezi, hatukuumbwa hivyo, kwa sababu Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani ya mama. Mama, I salute you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ninakutakia baraka za Bwana, na kila mtu aliye mama angepiga vigelegele na makofi mengi kabisa. Haleluya. Ninawatakia baraka za Bwana katika malezi na utukufu wa Mungu pate kuwafunika na familia yako. Kesho pawe na mtu atakayesalia katika nyumba yako. Tumsifu Yesu Kristo.